Sasa wewe mimi hapo utakiwi kunilalamikia mimi.
Karibu.
Sasa mimi nilichokifanya nini? Ah, sawa wale marafiki zangu. Eh. Sasa unaninunia mimi ili iweje? Ah, mimi nimefanya nini sasa? Sawa na mimi nilivyokuambia nakuja kwako ukaniambia unaenda sijui chuo unaenda kufanyaje? Ah, mbona mimi nilikubali? Sasa hiki kitendo cha kukwambia wewe njoo kwangu eti unasema marafiki zangu sijui wapo sijui nini na nini na nini na nini, maana yake nini sasa? Ah, hivyo unakuwa unanikosea bwana. Kama mimi naheshimu wewe maamuzi yako, basi na wewe heshimu maamuzi yangu. Wapi? Jamani, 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 jamani. Mimi? Lini mimi jamani? Eti kweli mimi lini? Nimewahi kukutolea maneno kama haya? Yaani umesikia brother? Yaani kuna vitu vingine vinaboa. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Mtu namsikiliza kabisa. Yeye anachokitaka mimi namsikiliza. Ila yeye kwa upande wangu mimi anaona kama mimi nakosea. Sasa maana yake nini? Nini maana ya mapenzi? Eh?
Karibu. Kuna bidhaa yako.
Hii nini?
Hizi perfume zinaweza kufanya ukanukia vizuri, hata malumbano na mpenzi wako yakapungua.
Hizi.
Eh,
Yaani malumbano yanapungua.
yani kama utanukia vizuri, unajua sababu
Umesikia wewe? Ah, sio kama nakudharau, mimi sikudharau. Kuna vitu navifanya, eh. Ila wewe mwenyewe ndio unakuwaga unaleta dharau.
hapa tunauza perfume.
Sasa mbona na wewe nikiwaga nakupigia simu unapokuaga sijui oh, mara ngoja niongee na mama, mara ngoja sijui nini nini. Mimi mbona nakusikiliza? Ulikuwa unasema?
Hapa tunauza perfume.
Eh.
Sasa unaanza kufanya hivi kelele, wateja wengine wanakuwa unawasumbua. Wateja.
Ah, wateja.
Baba nikusikilize tu hapa, unahitaji perfume aina gani?
Upo?
Maana perfume zote hapa zipo.
Ndio kitu. Sasa kwani mimi nimekusubilizisha kwamba napenda au? Yaani umesikia huu mimi mpenzi wangu. Huu mimi mpenzi wangu, lakini kuna
Simamia kwa pale baba. Simamia pale.
Ndio, nimeelewa. Ah, si umesema Lumumba Complex? Eh, sasa hapo inakuwaje? Gorofa? Ah, gorofa ya pili. Sawa, sawa. Sasa mimi nachotaka kujua kitu kimoja, uzoefu wao upoje? Miaka 10. Ah, kumbe hapo vizuri eh. Basi sawa. Sawa. Kwa hapo ehe. Eh. Yaani kwamba nikiwa natoa sasa. Eh, mimi si nataka ndio gari. Sasa nataka kujua malipo yapoje hapo. Kwamba ninatoa kidogo kidogo au kuna asilimia? Ah, wanapokea asilimia 30.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, sawa. Kwa nyingine nakuwa nalipia kidogo kidogo. Nao sawa, hamna shida. Kumbe hapo vizuri. Stable Motors. Mambo ya kizungu hayo. Nimekuelewa ndugu yangu. Stable Motors. Sawa.
Kata hiyo simu.
Basi sawa ndugu yangu mi nitaingia pale, nikishafika ofisini tutawasiliana basi.
Kata hiyo simu. Kata hiyo simu. Kata hiyo simu. Akitaka tutashindwa kuelewana, mtu anakaa anaongea vitu vikubwa tu, unaweza ukashangaa ghafla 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 nyumba hamna.
Haya. Ah.
Wewe ni masikio yangu nimesikia vibaya ama nilichokisikia kiko sawa?
Eh. Kwa nini?
Wewe umeagiza gari?
Eh, hapa mimi nimebooking gari kutoka pale Stable Motors. Wapo Lumumba pale gorofa ya pili. Kwa hapa
Wewe hiyo gari kuna mtu unamwagizishia la kwake au
langu hilo langu. Sasa nimwagizie mtu wa nini? Kwani mimi miguu sina? Mimi napiga gia mzee wangu, mi dereva kitambo. Yaani kwenye familia mimi ndo nimeanza kupata leseni. Eh.
na utalipaki wapi?
Kwa kupaki. Ah, sasa huku kwa huku mimi ninapokaa sasa naona vichochoro vingi. Nitaangalia kama nitaweka sehemu yoyote hapo. Parking zitakuwepo tu.
Sasa hapa utaama. Hapa kwangu mimi utaama.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu uwezi ukawa mpangaji wangu ukawa wa kwanza kumiliki gari bila mimi mwenye nyumba. Otherwise agiza mawili.
Mawili.
Otherwise agiza mawili, tutalipana kidogo kidogo. Tofauti na hapo unahama.
Sasa wale wenyewe wanachukua asilimia 30, mimi nawalipa kidogo kidogo. Tena na wewe nikuchukulie mawili yote ya nini hapa?
Unahama. Wewe agiza gari unapotaka kuagiza, lakini ujue kabisa hapa kwangu unahama.
Wewe mzee upo serious kweli?
Zako za uswahili mimi sipendi.
Hamna, mimi nachotaka tupumzike tu, tufanye jambo letu, afu tuondoke.
Tushafika ndani hapa. Sasa mbona pako hivi? Huko nani patakuwa pazuri kweli?
Reception yako. Wewe na unagubu kweli.
Yaani mimi sitaki kuwa geti zako za kunguni kweli tutagombana. Nataka unipeleke sehemu nzuri.
Habari.
Salama.
Ni aje brother?
Ujambo?
Eh?
Ujambo?
Ni aje?
Ujambo?
Mimi nataka chumba brother, niingie na mpenzi hapo. Mje mwae mwae, si unajua?
Habari dada?
Salama.
Kwema? Nakusikiliza.
Nataka chumba.
Yaani mimi hapa nataka chumba nijiliwaze na mpenzi wangu.
Habari dada?
Salama.
Nakusikiliza.
Nataka chumba nijiliwaze na mpenzi wangu.
Wewe huyu yeye mtoto
Umetokea huko?
huku moja kwa moja.
Eh?
Basi wakati wa kuondoka piteni huku.
Blaza, vyumba vipo vipi?
Piteni huku, msije mkatafuta changamoto yote. Piteni huku, mkitokeza huku bondeni mtokea barabara kubwa.
Bwana, tugee chumba. Tatizo si hela, tunakupa hela.
Ah, swala sio hela, swala umri, swala umri.
Kwani mzee?
Umri upi sasa?
Yaani vitu hivi vinaendana na umri. Hata kama guest yangu iko kichochoroni, lakini haimaanishi ndo nivunje sheria. Sawa.
Umri gani kwani hapa? Nani mwanafunzi hapa?
Hairuhusiwi kufanya mapenzi na watoto wadogo.
Oh, tuheshimiane basi, tuheshimiane.
Wako wapi watu wadogo? Mtoto mdogo yuko wapi?
Chumba kipo hakipo?
Vyumba vipo ila siruhusu kuingia na watoto.
Mtoto yuko wapi? Huyo mtoto show yake hey, ana show kali, sio mtoto wewe. Hebu tuende bwana.
Wewe nyinyi ndo mnaharibu watoto.
Mwache. Baby, tuondoke.
Mimi nakuelekeza kama mzazi.
Tuondoke.
Mimi unamuona mimi na watoto wawili wa kiume.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Unamharibu na kuelekeza mimi mwenzio, umeona mimi mzazi, mimi kama babako, mimi kama babako nakuelekeza ukweli, mimi kama babako.
Nisikilize brother, nisikilize brother. Ah, subiri kwanza, subiri.
Na watoto hawa wawili, na mmoja Alvin na mwingine Aisam.
Haina noma.
Unaharibikiwa. Unaharibikiwa we dada, utakuja kupata laana kwenye uzazi wako. Usiharibu watoto wa wenzio.
Hapo mimi nafika tu.
Hapo unafika sasa hivi nyumbani.
Mimi nafika. Ndio napoteaga njia.
Oa. Oa. Oa, vipi?
Okay.
Ah, huyu kalewa.
Eh?
Okay.
Kalewa.
Eh, huyu anaonekana ndio mlevi vipi?
Sasa ndo nataka ni nani nimsaidie.
Okay. Okay.
Umsaidie.
Eh.
Umsaidie vipi?
Yaani nataka nimweke ndani hapa apumzike kidogo.
Yaani uingie naye ndani.
Eh, hapa sigeto kwako.
Hebu ngoja basi. Hapa kwako.
Eh.
Alafu wewe kijukuu, wewe kijukuu wewe.
Okay.
Wewe, hebu punguza hizo pombe bwana. Yaani wewe mtu anakusaidia tu kirahisi rahisi anataka akupeleke kwake ili iweje?
Mwache.
Alafu na wewe jiheshimu wewe, angalia mandevu yale.
Mwache mtu apumzike.
Ah, sasa ulikuwa unamsaidia si ungempeleka kwake?
Oya.
Wewe kwake unapajua huyu?
Yaani huyu nataka
Mimi huyu ndo namjua kindaki ndaki bwege. Wewe sikiliza na wewe na hizo pombe zako.
Ananijua.
Kama mtu anakusaidia mwambie akupeleke kwako.
Don't forget.
We mtu umjui unataka akupeleke ndani kwake ili wewe. We chizi nini na wewe?
yaani umesikia? Nilikuwa nataka apumzike kidogo.
Acha hayo mambo. Wewe unaleta tabia zako za ajabu ajabu hapa.
Nafika.
Yaani unamsukuma kabisa, si unaona huyu hajiwezi, ah, unampeleka ndani kwako ili iweje?
Yaani blaza alikuwa anataka akapumzike.
Ovyo. Alafu wewe nenda kwenu. Yaani wazi kabisa afu nawahi kupata hela. Nini? Wewe wanangu, hamna pisi.
Achana nayo babu.
Ngoja bwana.
Achana nayo.
Mgeni.
Mgeni hapa nataka apaparakie maisha.
Asema mwaje anaweza
Mambo.
Poa, vipi?
Wewe ni mzima.
Ah, mimi niko poa, sijui.
Wewe mgeni nini mitaji?
Hapana, labda nikuulize wewe ndio mgeni hapa.
Wewe mwenyeji kweli?
Mimi mwenyeji.
Unajua?
Wale najua. Yule mwenye nguo nyeupe kivo alikuwa bwana wangu. Sasa hivi nimeachana naye. Yule mwingine Mwakidii yule. Nilikutana naye kwenye kigodoro, nikauka naye mara moja tu. Vipi na wewe unataka kwenye listi? Good boy. Umenusurika.
Usipende kuogopa vitu vyovyote. Mimi nakwambia Mamelodi anakaa. Tunamuita kwetu na anakaa.
Hey, kumbe ndio maana upokee simu zangu uko na shemeji. Shemeji mambo. Mzima baby.
Imekuwaje?
Yaani mimi nimekaa nyumbani nimeboeka nikaona nije.
Oh, mimi nimekwambia wewe ukuja kwako wewe lazima tuwasiliane. Wewe kwa nini tuwasiliane afu unakuja bwana?
Tuachane na wewe baby, leo nataka nikupe kitu.
Wewe sina hela. Sina hela. Sina hela na ndio maana mimi nakwambia ukweli. Wewe ukija tuwasiliane. Sina hela. Sina hela. Sina hela hata kidogo. Nakwambia nisikilize, umjui huyu. Umjui katika wanawake wangu wenye matumizi ya ajabu ni huyu. Huyu mpaka anakuja mpaka anaondoka 60,000 naisha.
Shemeji,
Unafanya na hiyo hajalala hiyo. Hiyo hajalala hiyo kaja tu kula hapa na hapa tu. Unamjua unamsikia huyu. Wewe ukisikia Feti White ndo huyu. Mimi acha mambo ya kipumbavu. Wewe nenda Wewe nitakuacha kofi.
Karibu shehe.
Feti sikiliza, nenda.
Fresh basi blaza, tasomana bwana.
Umesikia? Kevo.
Tasomana.
Baby,
Sikiliza, msitue Chacha hapo aje uwanjani hapo amchukue.
baby mwache aondoke bana.
Msitue Chacha.
Mwache aondoke.
Shika buku hii. Mpe buku.
Sasa baby mimi.
Hapana, hapana pesa. Mimi sina hela ukweli kabisa kia Mungu, sina hela. Mimi nitaongeaje uongo bwana? Wewe choba tutawasiliana bwana. Umesikia? Wewe ukitaka kuja huku lazima tuwasiliane ili ujue niko vizuri au niko vibaya. Chukua buku hapo. Umesikia? Hiyo buku unapata boda boda. Unakuja bila taarifa nita mambo ya kipumbavu, mtu wenyewe una matumizi ya ajabu.